Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu wapendwa wasikilizaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani. Leo nimekuja na swala tu la kuwasihi ndugu zangu wenye kuteseka na kuhangaika, bali nachotaka nikwambie kwamba jihangaikie ili uweze kukaa sawa. Kuna watu wanaumwa, wana matatizo lakini hawajihangaikii, wanaona bora tu kuwa na hayo matatizo. Lakini ndugu yangu, we ache yawepo, lakini baadaye utakuja kujutia. Mimi nachokwambia, tatizo hata kama ndo mwanzo umeliona ndo dogo, hebu tafadhali jihangaikie ili uliweze kuliweka sawa, kwa sababu unapoliacha tatizo linazidi kuwa kubwa, alafu utakuja kujutia, kwa sababu tatizo linapokuja kuwa kubwa, alafu unakuja kukuta huna chochote ndani, ndugu anakukimbia, hakuna msaada aina yoyote, rafiki anakukimbia na hata majirani pia, kwa sababu tatizo umeliweka na likawa kubwa, kwa sababu mambo ambayo mfano ya kichawi. Unapokuwa unaliona tatizo, unatakiwa kuliwahi ili tatizo lisije likawa sugu, kwa sababu linapokuja kuwa sugu, tambua hakuna mtu ambaye ataanza kusema kwamba hasa na mimi ngoja nijitolee ili niweze kumkomboa ndugu yangu, kwa sababu yeye mwenyewe anajikuta kwamba hana kitu na tatizo linahitaji pesa nyingi. Lakini laiti ungekuwa umesema mapema na watu wakajitolea na ukapambana mapema, ili tatizo mpaka leo lisingefikia hapo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni pambana, tafuta, japokuwa wanao wapo ambao wapo ambao ni matapeli, lakini wapo ambao ni wakweli. Tafuta ambao masharifu ambao wanapambana na mashetani na talai, watakusaidia. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia.